Tukielekea katika suala linalofungamana na ardhi, Evanson Kamau Waitiki amejitenga na tuhuma za kushirikiana na waziri Charity Ngilu katika jaribio la kulaghai serikali kwenye ripoti ya tume ya ufisadi na maadili. Ngilu alidaiwa kushirikiana na Waitiki katika kuongeza bei ya shamba la Waitiki lililoko Likoni kwa shilingi milioni 110. Japo tume ya ufisadi imemwondolea lawama Ngilu, Waitiki anasema hajui hatima yake. Je, serikali bado ina nia ya kununua shamba hilo? Zubeida Koome na taarifa kamili.
Tueleza, je, ni kweli?
Akizungumza siku mbili baada ya tume ya ufisadi EACC kumwondolea waziri Charity Ngilu tuhuma za ufisadi kuhusiana na mauzo ya shamba linalozozaniwa la Waitiki lililoko Likoni Mombasa, Evanson Kamau Waitiki anasema hadi sasa hajapokea ripoti rasmi kutoka kwa tume hiyo kuhusu hatma yake.
Nafikiri wamekilia mimi kwa bado hakuna communication yoyote nimepata, lakini najua kwa roho yangu na vitendo yangu kwa hakuna mambo kama hiyo.
Waitiki ambaye alihojiwa na EACC kwa zaidi ya saa moja aliorodheshwa miongoni mwa waliohusishwa na ufisadi kwenye ripoti ya EACC iliyowasilishwa bungeni na rais mwezi Machi. Amedaiwa kushirikiana na Ngilu na wakadiriaji thamani kuongeza bei ya shamba husika kwa shilingi milioni 110.
Ingekuwa namna hiyo kwa sababu hata bei ya shamba yangu, kusema kweli kabisa, serikali bado kutaja, bado kusikilizana.
Where the 110 million shillings came from, I could not understand and I could not tell.
Kabla ya tuhuma hizi za ufisadi kujitokeza, utata uliokuwepo ni ukosefu wa maelewano baina ya Waitiki na serikali kuhusu bei ya shamba hili lenye ukubwa wa ekari 940. Serikali ikisisitizia shilingi bilioni 1.1 huku Waitiki akidaiwa kudai nyongeza shilingi milioni 100 kugharamia pesa alizotumia katika kesi alizowasilisha mahakamani. Ni kwenye mkutano na maafisa wa EACC ambapo Ngilu alifahamisha tume hiyo kuhusu jinsi serikali iliafikia malipo ya shilingi bilioni 1.1 kuwa ndicho kiwango cha fedha za kununua shamba la Waitiki. Mkutano huo uliohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta, Waziri wa Fedha Henry Rotich, Mkuu wa Utumishi kwa Umma Joseph Kinyua na mmiliki wa ardhi Kamau Waitiki ulikumbwa na kutoelewana kwa sababu ya bei hiyo. Ngilu alidai rais aliidhinisha shilingi bilioni 1 na nyongeza ya shilingi milioni 100 alizodai Waitiki, lakini Waitiki akasisitizia shilingi bilioni 9.6 ikiwemo riba. Wakadiriaji thamani wa serikali nao wakapendekeza shilingi bilioni 2.6. Waitiki alikataa kutia saini makubaliano hayo.
President himself saved by his intervention public that much money.
Ni willing seller, willing buyer. Kwa hivyo sitaki kusukuma serikali inunue shamba yangu.
Utata kuhusu shamba hilo umekuwepo tangu ghasia za Likoni mwaka 1997. Waitiki aliwasilisha kesi mahakamani mwaka 2000 na mahakama kuagiza serikali kuwaondoa walioingia shambani humo kinyume cha sheria.
Ile tu nitawauliza ni waendelee na ile court orders ilipewanwa, kwa sababu bado kufanya hiyo kazi.
Waitiki sasa anadai huenda kuna watu walio na nia ya kulemaza juhudi za kupata haki kuhusiana na shamba hilo. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.